Ya karibu kusoma Zaburi 50:15. Karibu.
Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 15, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Rudilia tena hapo.
Ukaniite siku ya mateso,
Ukaniite siku ya mateso,
nitakuokoa
nitakuokoa,
na wewe utanitukuza.
alafu na wewe utanitukuza. Pale kuna mambo mawili. Anakuambia nikikuokoa nawe unitukuze. Amen. Tukae chini. Shangilia neno mahali uliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno nataka nikufundishe linaloambatana na neno la mwaka. Unajua nilianza kufundisha kuhusu makuu ya Mungu na nikakwambia kwamba alije bure neno la Bwana. Huu ni mwaka ambao Bwana atatenda makuu pamoja nasi. Naamini watu wanaielewa. Alafu somo fupi ninayo kwa saizi inasema usikose kumshukuru Mungu. Wewe unayeandika unaweza kuandika usikose kumshukuru Mungu wako, au usikose kumtukuza Mungu wako. Juzi tulikuwa hapa kwenye ibada, nifuate kwa makini sasa, nichukue hizi dakika vizuri. Juzi tumekuwa na ibada majuzi hapa, na nilikufundisha neno inasema Mungu akitaka kukutendea jambo kubwa, anataka sana macho yako, akili zako zione na zitambue kwamba kweli Bwana amefanya jambo kubwa. Sasa ili utambue kama Bwana amefanya jambo kubwa, Mungu huwa anaandaa mazingira magumu kabla ya kutenda jambo jipya. Anaandaa mazingira magumu ili wakati atakapofanya jambo katika mazingira yale uone na utambue kwamba Mungu ni mkubwa katika maisha yako. Kuna jambo lingine Bwana aweza kakufanyie, lakini kama halikukute kwenye mazingira magumu, hautaweza ona uzuri wa kile kitu. Lakini kama Bwana atakifanya kwenye mazingira magumu, utamtukuza sana. Ndiyo maana hakuna jambo jipya bila mazingira magumu. Ndio maana ukisoma Biblia, wote walioona jambo alilowafanyia Bwana, ukicheki pana mazingira fulani ambayo Mungu alianza kuiandaa, na Mungu alipojua ameiketisha vizuri, ndo hapo sasa alifanya jambo. Mtu unaweza ukamletea chakula kizuri, lakini ukimletea kwa wakati anashiba, hatajua umuhimu wa kile chakula. Lakini kama mazingira ya njaa itatangulia, alafu chakula ije, hata kama sio kitamu, atashukuru sana, kwa sababu mazingira inaandaa mtu vizuri. Kwa hiyo wale mnapojikuta kwenye mazingira magumu, msilie sana, mtazame wokovu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Alafu saizi nataka kuongea kuhusu usikose kumshukuru Mungu. Hebu sema sitakosa kumshukuru Mungu. Wacha niseme kumshukuru Mungu, kushukuru kwanza ni jambo kubwa la msingi ambalo binadamu akikosa kwenye maisha yake, huyu atafananishwa na mnyama. Roho ya kushukuru ni roho nzuri. Mtu ambaye ana utaratibu, ana discipline ya kushukuru ni mtu mzima.
Ni mtu mzima. Unajua kuna mtu mwingine hata ungelimtendea nini anaona kama ni haki yake. Na hajui kama anatakiwa kushukuru. Kushukuru ni ya lazima sana. Chochote unachotendewa, hata kama ulikuwa na uwezo wa kukipata, shukuru aliyekutendea. Shukuru aliyekutendea, kwa sababu amezuia kutumia uwezo wako. Hata kama ulikuwa na ule uwezo, lakini amekusaidia, amekwambia weka uwezo huu, una uwezo ukautumia kwa kitu kingine. Kwa hiyo mshukuru. Tatizo ni kwamba unakutana mama, watu wakikorogana kidogo, najua dunia ina shida. Watu wakikorogana kidogo tu wanagombana, inawafanya wasahau kile ambacho walitendeana. Sikiliza, hata tukivurugana isiwe sababu ya kusahau kama kuna mema tulifanyiana. Bwana Yesu asifiwe. Isije ukasahau mema tuliyofanyiana. Ndio unakutana katika ndoa, mama akivurugana kidogo na mama yake, na unasikia anasema, kwanza umefanya nini wewe? Hamna hata lolote umenifanyia. Kukuoa tu ni kitu kikubwa alichokutendea. Kwa sasa kuna milioni ya wasichana hana hata mtu wa kumdanganya. Mtu kukusema tu ndakuoa, mshukuru. Isaya anasema zinakuja siku ambazo wanawake 7 watahitaji kuolewa na mtu mmoja, na watasema tutajigharamia, lakini tu tuitwe wake zako. Usisahau kama kuna mtu amekutendea mema. Haleluya. Eti umeshanifanyia nini katika nyumba hii? Kweli miaka hii yote anakutunza wewe, unakula kwake, unavaa kwake, unalala kwake, alafu una ujasiri wa kutamka maneno kama yale. Jamani, tuwe na moyo wa shukurani katika jina la Yesu. Mtu asiyeshukuru ana mapepo, kwa sababu mapepo hawana shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani ni kitu ambacho kinatakiwa kikae katika jamii. Watoto wajue kushukuru wazazi wao. Yaani hata kama umepewa ada ya shule, usione kama ni haki yako. Shukuru yule mzazi, mwambie asante baba, kwa sababu ungelitaka ungelinunua mafuta unaweka kwenye gari lako, ungelitaka ungelitumia kwa matumizi mengine, lakini kama umejinyima ili mimi niende shule, na shukuru. Wake shukuruni waume zenu. Waume jifunze kushukuru wake zenu, hata kama alikupatia chakula ambacho ni wewe umetoa hela yako, lakini kwa sababu alikipika yeye, mwambie mama nashukuru. Amen. Unaingia kwenye basi, ukitoka ambia kondakta asante, hata kama ni hela yako. Mshukuru dereva, umwambie usingelikuwa hapa, pamoja na kwamba ningelikuwa na hela yangu nisingelifika hapa. Yaani tujue kushukuru. Hata mchungaji anayekuhubiri akimaliza mwambie asante. Kuna wengine walikosa nani atakayewahudumia. Unafikiri sisi kuja kuhudumia ni haki yako? Pamoja na kwamba ni haki yako, lakini tushukuru kuona tulijitoa, tukatenga muda wetu, tukaacha wake, tukaacha nyumba, tukaacha familia ili tuje kukufundisha neno la Mungu. Hauna cha ajabu cha kutulipa, lakini shukrani ni kitu kizuri. Hata Mungu naye anataka kuona watu wakimshukuru kanisani. Ndiyo maana amesema hivi katika Zaburi, ukaniite siku ya mateso nitakutendea, lakini na wewe unishukuru. Sasa kuna watu wanatendewa vitu na Mungu mpaka wanakaa kimya, wanaona kama ni haki yao, japo Mungu anajua sio haki yenu. Nimekutendea hii kwa neema, sasa na wewe nakudai shukrani. Shukrani ni kitu ambacho Mungu anatudai kumshukuru kwa jinsi alivyokuumba. Mshukuru. Hauwezi kutuambia kwamba hauna sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa nini? Unapolia una viatu, kuna mwingine analia hana miguu.
Una jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapolia kwamba hauna ada ya kulipa shule, mwingine hana kichwa cha kubeba shule, mshukuru Mungu. Unapolia kwamba hujapata chakula, mwingine anakufa, mshukuru Mungu. Hivi unajua kuna mtu akikuona wewe anatamani kuwa kama wewe. Anasema Mungu hakunifanya kama huyu jamaa. Huyu jamaa ni mzuri kabisa. Anaona kama Mungu alimpendelea. Kuna mtu akaja kuniambia basi ninapokuona naona kama Mungu alikupendelea sana. Alivyokuumba, alivyokupatia vitu, naona kama alikupendelea. Nasema kumbe nina la kumshukuru Bwana. Tusipojua kumshukuru Mungu tunakosea sana. Anasema katika Zaburi, uniite siku ya mateso nami nitakushukuru. Maana yake nini? Watu tukiwa kwenye mateso tunakuwa na haraka sana ya kumuita Mungu. Kila mtu akiwa kwenye shida anamtafuta Mungu. Korona ilipoingia kila mtu alianza omba. Watu wote walimtafuta Mungu, lakini litakapokwisha tusikose kumshukuru Mungu. Kama vile nchi zote walituambia tupambane nalo, na ndio hivyo likiisha, nchi zote, marais wote, tusikose kumwambia Mungu asante, kwa sababu umetuponya na kitu ambacho kilituogopesha dunia yote. Hata kama turuhusi kugusana, mgeukie kitu mwenzako mwambie usikose kushukuru Mungu. Sema usikose kushukuru, au sema kwa kinywa chako sitakosa kushukuru Mungu. Hebu makofi makubwa kwa ajili ya hili. Mungu ana haja ya shukrani. Na halafu sikia shukrani za Mungu zinaendaje. Ukisema nitamshukuru Mungu, maana yake Mungu anataka uangalie vitu fulani. Cha kwanza, anataka uangalie ukubwa wa lile alilolitenda kwako. Anataka uangalie ukubwa wake. Kuna watu hawana muda wa kutafakari makubwa. Unasema tunamshukuru Mungu, sasa nimeoa au nimeolewa. Unaiona kama jambo ndogo, unashindwa kuona ukubwa. Unajua kuna watu wanakuzidi umri lakini hawajaolewa. Wanakuzidi umri lakini hawajaoa. Mungu anataka uone ukubwa, yani una balance, unaipima kwenye msani. Unasema kama nimetoka hospitali leo nimeruhusiwa kwenda, lakini kuna wengine walishikwa na maradhi kama haya yaliwapeleka wakafa. Kama mimi Mungu amenitosha kwenye kitanda hiki, lazima nitafakari nione ukubwa wa jambo hili, kile alichokutendea Mungu. Anataka uone ukubwa wa jambo hili. Anapotaka tumshukuru, kitu cha pili anataka tufanye sadaka. Mungu akisema nataka mnishukuru, manake anataka tufanye sadaka za kumshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Shida unayoipata, kila shida ikija haiondoke bila kutumia kiasi fulani cha hela. Tukubaliane kabisa. Shida inapokuja na inakuja na gharama. Ikija magonjwa inakuja na gharama fulani. Ikija ukosefu wa kitu fulani kinakuja na gharama fulani. Yaani uichike ukatale, kuna pesa au kuna gharama fulani utaitumia. Sasa Mungu akisimama kulimaliza lile jambo, anataka umfanyie sadaka ya kumwambia Bwana, isingelikuwa wewe ningelimalizia mamilioni hospitalini, lakini kama umeniponya na hili, kwa nini nisije na zabihu mbele zako? Kwa nini nisije na sadaka mbele zako? Kwa nini nisije na tendo la shukrani? Mbona tu katika maisha, kama kuna mtu alikutendea kitu kizuri, ukienda kumshukuru wewe unambebea kitu hata kama zawadi, unachukua hata ni kidogo, lakini unambebea, unamwambia hii ni ishara ya kukuhakikishia kwamba nimetambua kitu ambacho umenitendea. Sasa kama Bwana ametenda jambo, kwa nini usiende kwake na shukrani? Niko na kufundisha haya kwa sababu huu ni mwaka ambao kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Sasa tutakapotenda makuu kwa msaada ule, tusikose kushukuru. Tusikose kushukuru.
Bwana akikwambia usikose kunishukuru, lugha ya tatu maana yake anakwambia usikose kutangaza nilichokutendea kwa wale ambao bado sijawatendea. Kuna watu wanafika hapa wanaombewa, wanatendewa, lakini wanaenda wanaona miujiza, wanaona makuu ya Mungu, lakini wanakaa kimya mpaka Mungu akuelewe kwa nini unakaa kimya. Kusimama na kushuhudia kile alichokutendea Bwana kwanza ni hatua ya kumshukuru Mungu, lakini pili inajenga imani wale ambao bado hawajatendewa. Wanaposikia walichokutendea Mungu wanajipa imani, wanajiumbia matumaini, wanajua kumbi kwetu pia inawezekana. Ukishukuru Mungu unaponya vidonda vya watu wengi bila kujua. Unaponya vidonda vya watu wengi bila kujua. Lakini kuna watu wanatoka hospitalini wanabaki kimya. Japokuwa kuna wengine walitoka huko na wakafa hawakurudi hata manyumbani. Lakini wewe unaruhusiwa unakaa kimya. Umepata kazi unakaa kimya. Umefanyikiwa kitu unakaa kimya. Ulienda safari ukarudia unakaa kimya. Siku shetani amejipanga kujitukuza, hakuna safari ndefu na hakuna safari fupi. Siku mauti imepanga kukamata, hakuna safari ndefu na fupi. Utasema najielekeza hapa Kariakoo na ndo kwisha, hautarudi tena. Lakini kama unajua alilolitenda Bwana, ukimshukuru Bwana unajenga mioyo ya watu fulani bila kujua. Ndio maana Mungu akasema usikose kunishukuru, kwa sababu kuna watu utakuwa unaimarisha imani yao bila wewe kujua. Yaani kuna vitu katika Biblia Mungu anavisisitizia kama maisha ya maombi, utakaso, sijui nini, lakini pia kushukuru. Anasema kwa Zaburi 50:15, niite kwa siku ya mateso yako nikutendee, lakini na wewe unishukuru. Manake kuna watu wengine watamuita Bwana siku ya mateso yao, Bwana hata watendea. Kwa nini? Kwa sababu hawakumshukuru kwa siku ambazo aliwatendea. Kwa Mungu anakosa akutendee tena. Kwa nini? Acha awatendee wale wanaojua kumshukuru. Ndio maana amesema niite kwa siku ya mateso nikutendee, nao nishukuru. Na ukimaliza kushukuru anatenda tena. Unashukuru anatenda tena. Unashukuru anatenda tena. Shukrani zinamsukuma Mungu kutenda tena. Zinamsukuma kutenda tena. Kuna wengine hapa mnaomba hamuone matokeo ya maombi kwa sababu nyinyi hamjui kushukuru Mungu. Mungu anakupatia kazi kubwa, alafu unakuja na sadaka ya 10,000 kama shukrani. Hivi ulibalance ukubwa wa kile alichokifanya Mungu? Ulikaa na kufikiria alichokifanya Mungu? Tukikaa na kufikiri tutajua kwamba Mungu anataka sana shukrani. Hebu angalia, kila aliyemshukuru Mungu kwenye Biblia, Mungu alimfanyia jambo la kipekee. Naanza na yule Daudi, kwa sababu tulisema tutajifunza vitu vingi sana kwa Daudi, kwa sababu ni yeye ameiona hiyo funuo, akasema kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Utaelewa kwamba Daudi alipoingia kwenye utawala alimiliki kiti cha ufalme, lakini kuna kitu mkubwa sana kilikuwa hakipo kwenye ufalme wake, na kile kitu kilikuwa ni sanduku la agano. Sanduku la agano, utakumbuka, lilipotea wakati wa utawala ambao alikuwa anasimama nabii Eli. Maandiko yanasema kwa wakati wa vita wa Filisti sanduku ya agano ikaenda. Daudi alipoingia, aliingia kwenye utawala, lakini hakuwa na sanduku ya agano. Ijapokuwa sanduku ya agano ni kitu ambacho kilikuwa kinahakikisha uwepo wa Mungu ndani ya nchi. Kwa Daudi aliingia, alikaa kwenye kiti, lakini akakosa kitu kikubwa kama sanduku ya agano. Lakini kwa utawala wa Daudi, siku moja akapata taarifa kwamba sanduku ya agano inarudi katika nchi. Maandiko yanasema hakujali kiti chake, hakujali ufalme wake, akanyanyuka na akaanza kumchezea Bwana, akaanza kumshukuru Mungu, akaanza leta ibada ya sifa.
Yaani alibalance utawala wangu bila uwepo wa Bwana ni utawala gani? Chochote ambacho unaweza kumiliki bila uwepo wa Bwana sio kitu. Hata ungelikuwa na gari bila uwepo wa Bwana hauna chochote. Hata ungelikuwa na manyumba bila uwepo wa Bwana hauna chochote. Ndio maana ukiangalia Mungu anasema hapo mwanzo giza lilitawala. Mungu alipotaka kuumba alianza na kusema nuru iwe, na nuru ikawa. Nuru ilipokuwa wakasema ni siku ya kwanza. Lakini kwa nini waseme vitu dunia ilikuwa ukiwa na utupu? Lakini ukiangalia maandiko yanasema roho ya Bwana ilitulia juu ya maji. Ina maana maandiko yanasema ilikuwa ukiwa na utupu, lakini roho alitulia juu ya maji. Sasa kwa nini wasiseme haikuwa ukiwa, ilikuwa na maji? Lakini wanasema ilikuwa ukiwa na utupu, lakini roho alitulia juu ya maji. Kwa sababu ya giza lile likafanya wasione kitu. Unajua giza likiwa kwenye chumba, hata kama chumba lile kina vitu vya aina gani, hautaona jambo lolote. Utaona ni ukiwa na utupu, kwa sababu giza linatawala. Giza ni shetani, mwanga ni Yesu Kristo. Mtu akiwa ndani ya giza, hata ana magari, hata ana magorofa, hata ana utawala gani, kama yuko kwa shetani, mbele za Mungu ni ukiwa na utupu. Na Daudi akielewa utawala ninao, lakini kama uwepo sanduku haipo, ni utawala gani? Ndio maana alipoona sanduku ya agano inakuja, akaiona ni nuru katika utawala wake utakaofanya utawala wake uhesabiwe. Akasema nikabaki kwenye kiti, nitakuwa mimi sina akili. Ni muda wangu wa kusimama, nimshukuru Bwana, nimuinue Bwana, nimtukuze Bwana, sababu ametenda makuu kwangu. Akaanza cheza mpaka nguo zake zikaanguka. Ikanipa kuelewa kwamba sio kila mtu aliyefeli hata akisimama na wewe ndio ina maana kwamba nawe utafeli. Sikiliza, haijamaanisha kwamba kwa sababu wazazi wako walifeli nianguka sitaona aibu mbele za Bwana, manake kwa sababu ninatafakari alichokifanya. Hebu angalia kwa jicho la ufunuo, mke aliyemcheka Daudi kwa sababu anamtukuza Bwana, anamshukuru Bwana, Mungu akapiga tumbo lake akamwambia utakuwa tasa na hautazaa tena, kwa sababu tu unamcheka yule anayenishukuru. Nasikia nikwambie hivi, ni mwaka wa kutenda makuu pamoja na Bwana, lakini pamoja na kile tutakachokiona tusikose kumshukuru Mungu, kwa sababu tukimshukuru Mungu anatubariki na anapiga aliyetucheka, analaani aliyetucheka. Ndio maana najua kuna watu wanakucheka kwa kile unachokipitia, wengine wanakucheka sana. Wewe kaa kwenye kumshukuru Mungu. Ukimshukuru Mungu anashughulika na wale wanaotucheka. Pengine wewe hamna anayekucheka, lakini kuna wengine wanakusema vibaya. Akose kwako wewe, kuna wengine hawataki kukuona. Vita vya kupambana na adui ni kujua tu kumshukuru Bwana. Na tena amesema mshukuru Bwana kwa jambo lolote. Umepata, mshukuru Mungu. Ukakosa, shukuru Mungu. Umesalitiwa, mshukuru Mungu. Umefukuzwa kazini, mshukuru Mungu. Kadri unamshukuru Mungu ndivyo anaendelea kujishughulisha na wale waliokucheka. Mungu anadai shukrani. Anadai shukrani. Ukiangalia katika Biblia kuna watu ambao Yesu aliwafanyia miujiza. Walikuwa watu 10, akawaponya ukoma yao. Mmoja akaja akasema, Bwana, nimekuja kushukuru. Pamoja na kwamba Yesu aliona shukurani za huyo, haijamfanya kwamba siulize wale 10. Mlikuwa 10 alafu umekuja peke yako. Yule mwingine, wale wengine 9 wako wapi? Bwana akikosa shukrani anauliza wale niliowatendea, kwa nini hawanishukuru? Kwa nini hawaniinue? Msipomuinua Bwana mtamuinua nani? Kukataa kumshukuru Mungu ni kauli ya kumwambia Bwana, sio wewe ulinitendea, fanikiwa hivi kwa uwezo wangu.
Na kumshukuru Bwana ni kauli ya kusema Bwana, sio kwa ujanja wangu, sio kwa urembo wangu, sio kwa sababu nina elimu, sio kwa sababu nina kibali, sio kwa sababu nina kipaji, lakini kwa sababu msaada wako ulikuwa pamoja nami. Jamani, Bwana akikutendea usikose kumshukuru Mungu. Usiangalie elimu yako. Kuna wengine wana talents kama ya kwako, lakini hawana jina kama la kwako. Kuna wengine wanakuzidi urembo, lakini hawakuona ndoa. Kuna wengine walikuzidi elimu, lakini hawakupata kazi kama unayo wewe. Kuna wengine walikuzidi afya, lakini walikufa. Wewe unaumwa, lakini bado unaishi. Una jambo la kumshukuru Bwana, kumwambia sio kwa ujanja wangu, lakini ni kwa neema yako. Ndio huyu mwimbaji anasema unapofanyikiwa katika jambo lolote, usiseme ni juhudi yako, usiseme ni akili yako, usiseme ni werevu wako, lakini umuinue Bwana, umuinue Bwana. Kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu, lakini tutakapoiona makuu. Chukua tu picha yako ya miaka 10, inaweza kumnyamazisha mtoto anayelia. Kwa sababu ulikuwa unafanana na umbwa, ulikuwa huna sura ya kuvutia. Yaani mtoto anaweza akaanza lia, wanamwambia ukiendelea kulia huyu atakuuma. Atakapokuona sema mama na nyamaza na sitasumbua tena. Picha yako ilikuwa mbaya sana, ulikuwa huna mvuto, lakini leo unavaa suti inakaa, unavaa nguo inakaa, unakula vizuri, mpaka watu wengine wanakuona wanafikiri wewe wa leo ni mtoto wa yule aliyemjua zamani, kwa sababu hiyo sura ya zamani ndio uko mzee sana kuliko ulivyo leo. Kwa nini tusimshukuru Mungu? Kwa nini tusimshukuru Mungu? Wacha nimalizie na hapa. Kuna mtu mmoja katika Biblia, yule mgonjwa wa kisima cha Bethsaida. Maandiko yanasema Yesu alipomuona akamwambia, unataka kuwa mzima? Akamwambia, sina mtu wa kunitia birikani. Alijibu vibaya, sio hilo ambalo ni jibu linalingana na ulizo. Walimuuliza, unataka kuwa mzima? Yeye akajibu, sina mtu. Unajua, ukiwa unaangalia watu, hakuna siku utaona ukubwa wa Mungu. Hata kama una mtu anaweza kukufanya mtu, Mungu yupo anayeweza kukufanya mtu. Tuko sawa sawa? Yesu akaona magumu ikikaa sana inapanda mpaka kichwani. Kwa hiyo nikiendelea kumsikiliza usitamtendea. Akamwambia, chukua godoro lako na uende. Hebu fikiri, watu walikuwa wangapi pale kwenye kisima cha Bethsaida? Lakini Yesu anamwambia huyu jamaa, wewe tu chukua godoro lako na uende. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Kwanza, wengine ili wapone Bethsaida walitakiwa warowe kwenye maji ya kisima, lakini Mungu anamfanyia muujiza kwenye kisima bila maji kumgusa, kwa sababu Yesu ni maji ya uzima. Alijua hata kama maji ya kisima imekushindwa, mimi maji ya juu nitakusaidia. Sasa aliponyanyuka hapo, Yesu alimulazimisha kuchukua godoro kwa sababu fulani. Kwa sababu la kwanza, Yesu alijua huyu jamaa kiacha godoro ili hapa, mwingine atalazwa. Ijapokuwa mimi nikimponya mtu, simponya mtu ila mwingine apate shida na kama alilopata huyu. Nikikuepusha na ninawaepusha wote watakao kuja nyuma yako. Ilikuwa na tabiri godoro kama sheria. Yesu alipokuja kutuokoa, aliokoa Israeli na sheria iliyowatesa, lakini akaona nisiokoe Israeli tu alafu niache sheria. Maana nikiacha sheria hata watakaokuja huko nyuma hii sheria itawatesa. Nitaokoa Israeli na nitaondoa sheria ili wakija nyuma wapone kabisa. Ndiyo maana alipanda Goligota akasema uwasamee kwani hawajui watendalo, lakini pia akasema yote imekwisha. Manake akatuokoa na akaondoa sheria ili lile godoro lisikae pale, pasiwe mtu tena atakayelazwa kwenye sheria. Neema ikatusimamia. Lakini kama Yesu amemlazimisha jamaa achukue godoro, ukiangalia ndio mgonjwa pekee ambaye ametoka hospitalini na godoro.
Wengine wote wakitoka hospitali wanaacha godoro. Lakini kwa nini Mungu amlazimishe chukua? Kwa sababu Mungu alitaka kumfundisha, umekaa hapa miaka 38, na kwa miaka 38 watu wote walikuacha, hakuna aliyekujali, wandugu walikaa kando, marafiki walijiweka pembeni, lakini godoro hili lilikuwa na wewe hapa usiku na mchana ulililalia. Kwa sababu leo unatembea, lichukue hata dakika 2 ulibebe, kwa sababu limekubeba miaka 38. Na wewe ukilibeba dakika 2 ni roho ya shukurani. Unashukuru godoro, unaambia ulinitendea mema, acha nami leo nikutendee mema. Anayekusomeshea watoto leo, siku unafanyikiwa nawe mnyanyue umsomeshee watoto wake. Aliyekujali leo, siku unafanyikiwa nawe mjali. Anayekuombea muombee na wewe. Usikose kushukuru. Kushukuru ni kufanya tendo ambalo unaweza kaonyesha mtu mpaka anasema kweli huyu mtu ananishukuru. Bwana akubariki sana. Naisha kwa lile Zaburi ya 50:15. Niite katika siku zako za mateso, nitakusaidia, lakini na wewe usikose kunishukuru. Naamini mwaka huu Bwana atatenda maajabu kwako. Hii naamini kabisa Mungu atafanya makubwa. Naamini korona linaisha kwa jina la Yesu. Naamini muujiza unatokea kwa jina la Yesu. Naamini faraja itatokea kwa jina la Yesu. Naamini safari zitarudia kama kawaida, maboda yatafungulia dunia yote. Lakini Bwana atakapomaliza janga la korona, dunia tusikose. Nitapenda kama maraisi jinsi walivyotangaza hiki na hiki na hiki kimesitishwa. Nitafurahi litakapoisha watangaze kwamba tukutanane stadium, watu wote, dini zote, dhehebu zote, tumshukuru Mungu aliyelimaliza. Itakuwa vizuri. Watu tusipende tu kumuita Bwana kwa siku ya mateso, alafu kwa siku anatenda tukakaa kimya. Hapana. Nami nasimama leo kama msemaji wa Bwana. Kadri Bwana anavyotenda ndivyo anavyotaka umshukuru. Shukurani, unaweza ukashukuru asubuhi, jioni unashukuru, magharibi unashukuru, usiku unashukuru, mchana unashukuru. Yaani anytime, muda wote anapotenda mshukuru. Unaponyoka ajali shukuru, unaamka shukuru, unaenda kazini shukuru, unarudi shukuru. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Weka makofi makubwa, simama kidogo. Simama kidogo tumshukuru Mungu. Nimekuandaa kwa sababu najua ni mwaka wa utendaji. Haleluya.